Dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimetamatika, mchezo kati ya Tanzania Prisons Wajelajela wakiopokea Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Wajelajela kukubali kichapo cha mabao 3-1, mchezo ambao umefanyika katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Simba Sports na kujihakikishia nafasi yake kileleni kwa alama 12 pale kileleni. Niko na Jeni Mlambo, mshabiki wa Young Africans ambaye jana shughuli yake ilikuwa jana. Jeni Mlambo, bwana shika boli kwanza hii. Vipi bwana, Simba Sports amefanikiwa kushinda kwa mabao 3-1. Vipi kwa upande wa boli limetembea leo? Manake shida kubwa ambayo wanalalamikiwaga ni boli haitembei. Boli imetembea?
Amna, mimi labda kama sijui kuangalia mpira, sioni chochote. Naona tu magoli papatu papatu, limemgonga beki, mara limemrudia kipa, hilo ndani.
Limeingia. Ndio, nimeona kwenye ukurasa wa Shaffih Dauda ume comment kwamba bwana pale goli la John Bocco ni offside.
Offside kwa kweli, yani nchi yetu sijui bado ina changamoto kwenye marefali. Maana hata kama ndo hatuna ile kwamba video assistance ile VAR. Lakini yani pale John Bocco kabla hata hajafunga, yani tu mtu kasimama pembeni, yani alikuwa yupo offside ile clear kabisa. Haihitaji kwamba ile wanavyojiteteaga kwamba sijui washabiki wanapata faida ya marejeo, si hatupati, hamna, uongo. Yani pale ikopo inaonekana clear, yani haijalishi kuwe na marudio kusio na marudio. Yani kwa sababu mimi nilikuwa naangalia mpira kabla hata Azam hawaja ile reply yao, lakini mimi nilikuwa nishasema John Bocco offside hiyo.
Ndio.
Nikajizania kibendera anaweka kati, amepeta.
Ndio, ukitazama Simba wanaonekana kama unavyosema wacheze vizuri, lakini wanazidi kupata matokeo. Mchezo wa nne huu wakiwa wamejihakikishia kukaa kileleni kwa maana wakiwa na alama 12. Hii huoni kwamba Simba msimu huu kwamba labda ni plani ya mwalimu Robertinho kuhakikisha kwamba anacheza mpira, anahakikisha kwamba anapata matokeo?
Ni kama tu bahati ipo kwao. Unajua mpira na yenyewe katika yote kwa yote ni kama mwisho wa siku ni mchezo wa bahati. Unaweza ukacheza vibaya ukapata magoli. Unaweza ukacheza vizuri ukafungwa. Na kuna siku unacheza vizuri unashinda. Kuna siku unacheza vibaya unafungwa. Yaani mambo waga hayaeleweki sana.
Wewe jana vipi, ulicheza vizuri, ulicheza vibaya wakati unafungwa?
Mimi jana nimecheza vizuri kabisa. Bahati tu haikuwa upande wangu. Alafu sidhani kama kocha wetu ameshaona uzoefu wetu sasa hivi upo kwenye counter. Kutokana sasa hivi ukiangalia Yanga ni timu inayopenda kushambulia sana. Kama umefuatilia mechi zetu, watu 8 wote wako mbele, wanashambulia, wana press, wanabaki watu wawili. Kwa hiyo timu kama ile EF ambao labda wenyewe walishatusoma mchezo wetu, wakawa tu wanasubiri twende, wenyewe warudi wote na counter. Ndio maana walipata matokeo.
Ndio. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimetamatika kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club. Tunazungumza na shabiki wa Young Africans Jeni Mlambo, na kama umemsikia amesema goli la John Bocco ni clear offside. Niko na mwana Simba hapa bwana Dede Kazano. Mambo vipi mtaalamu?
Kama kawa brother.
Freshi.
Full.
Vipi bwana, performance ya timu yako kiujumla? Mmefanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1. Timu yako kiujumla kwa maana ya performance, wewe umeionaje?
Performance sio mbaya, ni nzuri, ndio maana tumpata matokeo. Haya mambo mengine mimi naamini yataendelea kubadilika kila tunavyo.
Au watajua wao wapinzani?
Hiyo mambo ya wapinzani mimi sijui, siwezi kuongelea wapinzani na timu yao. Mimi naangalia timu yangu tu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi matokeo nayopata nayafurahia.
Ndiyo.
Najua tu mbeleni mpira utazidi kuwa mzuri zaidi na sisi kikubwa ni tunataka ubingwa. Hayo mambo sijui mara bora litembee sijui na nini, sisi hatuhusiani nayo.
Ndiyo.
Ila tunaamini tu matokeo ni safi na kukaa kileleni kama vile ndio jambo tunataka.
Ndiyo.
Mengine tumeachia wapinzani.
Goli la Clatous Chota Chama, namna ambavyo amelifunga lile, unalizungumzia vipi?
Naweza nikasema pia zile ni juhudi za timu pia na za kwake binafsi, sababu umeona pale ule mpira yeye ndo kaanzisha mashambulizi mpaka akampa Kapombe mpaka ameenda kufunga lile goli. Kwa hiyo ni ile tu kujitoa na kujituma kwa mchezaji, ndio maana tukaweza kupata lile goli.
Ndio.
Ndio.
Unamzungumzia vipi kocha wenu wa Simba Robertinho, kwa maana amekuwa anawapa matokeo katika michezo ya kimataifa, lakini michezo ya ndani, lakini baadhi ya mashabiki wanaonekana kuto kufurahishwa na wanasema kwamba waachie timu yao, kwamba kama ameshindwa. Wewe shida ni nini yani unavyofikiria labda?
Mimi naamini kila mtu na mawazo yake. Mawazo yangu mimi bado naona tu mwalimu anatakiwa aendelee kupewa nafasi, kwa sababu kwenye timu tuna demand matokeo. Tunapata matokeo kama hivi ulivyoona leo tumeshinda magoli 3. Tuko kileleni.
Mechi tu hizi wapi klabu bingwa tumeingia kwenye makundi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kwamba mwalimu ana shida, hapana. Kwa maoni yangu endelee kupata nini? Kupewa nafasi. Sababu bado matokeo tunapata. Hiko ndo kikubwa.
Ndio.
Yeah. Hayo mengine ni madhaifu tu madogo madogo yanakuwepo kwa baadhi ya walimu na kibinadamu tuseme. Yeah, kwa hiyo mimi kwangu mwalimu ni aendelee tu kupewa nafasi.
Ndio.
Yeah.
Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu bwana Jeni Mlambo, mimi nataka uniambie sasa, Simba yupo kileleni alama 12. Mtamkamata huo moto wake? Manake jana mmeangusha alama na ukitazama ratiba.